عمر تفتته الذنوب في الموحشات من الدروب، ضاعت خطاه ولا يدوب، مدت إليه لكي يتوب.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله الشديد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في الجمعة الماضية تحدثنا عن الخوف من الله سبحانه وتعالى، واليوم سنختم هذا الموضوع إن شاء الله تعالى. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa iliyopita tulizungumzia unyenyekevu ama kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukawacha maudhui kama hiyo nusu. Kama muda itaturuhusu insha Allahu Ta'ala tutaimaliza leo. Ikhwatal iman, aya ya mwisho ambaye tulichukua Friday iliyopita ama Ijumaa iliyopita ilikuwa aya kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayuhadhdhirukumullahu nafsa, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatahadharisheni na nafsi yake, ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia unitahadhari nami. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia usifanye maasi, usifanye madhambi, usifanye ovu, sababu kila ovu ina malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sura ya 3 aya 28. Ikhwatal iman, vile vile mtu kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima aangalie nyuma yake nini amefanya, kisha lazima aangalie mbele yake. Mbele yake atatanguliza nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni ya mambo ambaye inambidi muja angalie mbele yake ni kiyama. Mtu lazima aogope kifo, baada ya hiyo aogope akikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata nini mbele. Sababu siku kama hiyo ambayo kwamba ni siku ya kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia akisema, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola yenu, ogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, hakika ya kutingizika siku ya kiyama ni kubwa sana. Allah anasema inna zalzalata as-sa'a, hakika ya kutingizika saa ya kiyama, shay'un 'azimun, ni kitu iliyokubwa sana. Siku kama hiyo ni siku kubwa. Alivyosema Allah, siku kama hiyo watu wanapoamuka ndani ya makabri yao kuelekea mahshar, Anasema Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala, yauma tarawunaha, siku ya Kiyama ni siku ambaye utawaona watu sambuli tofauti tofauti. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, anasema ni siku ambayo kwamba utaona mama ambaye kwamba alikuwa akinyonyesha anatupa mtoto wake na anatoroka, anashtuka na Kiyama, anashtuka na siku ya Kiyama. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano ya kwamba saa hizi mama ni mama ambaye wapenda sana mtoto wake, anaponyonyesha ananyonyesha akimwangalia mtoto kwa macho na kumhurumia. Akikuwa mtoto kama ule anamtazama sana kwa macho ya upendo na roho ya upendo. Lakini siku ya Kiyama ni siku ambaye mama kama yule anashtuka, anatupa mtoto chini na anatoroka na anaenda. Naam, watadau kullu dhati hamlin hamlaha, ni siku ambaye mama yeyote ambaye yeye naye ni mjamzito anaangusha ujauzito wake na anaenda, wala haangalii nyuma, ni kike amezaa au kiume, mtoto ako sawa au ni mgonjwa, analia au anacheka, hatuangalia, anakimbia tu mbele. Sababu wamama wangapi tumewapata wamekufa kwa ujauzito wao? Wangapi wamekufa wakati wamezaa, wakati wameweka mtoto tu, wao pia wameenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi utapata yule alikufa na ujauzito wake siku ya Kiyama akiamuka kuelekea upande wa mahshar, utapata mtoto kama ule anaanguka na yeye wala haangalii nyuma na anaenda tu mbele, kwa sababu ya ukali na kwa sababu ya uzito ya siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu anasema watu wote, watarannasa, hakika utawaona watu sukara, kama kana kwamba wamechanganyikiwa, kama kana kwamba ni walevi. Watu ni walevi, wanakaa walevi, wala hawana ulevi. Hakuna mwenye amekunywa pombe wala hakuna mwenye ametumia muhadarati nyingine, lakini watu wanakaa kana kwamba wao ni walevi, sababu watu wamechanganyikiwa. Wama hum bisukara, wala wao hawana ulevi. Allah anasema hakuna kitu ambaye kwamba wamekula au kunywa ambaye inawaletea ulevi hiyo, lakini ni siku ya Kiyama imechukua akili yao, ni siku ya Kiyama imewachanganya wao, ni siku ya Kiyama imewafanya waoga zaidi, mpaka watu wote utawaona ya kwamba ni kama ni walevi. Kwa sababu ya Rabb, kwa nini wanakuwa na hiyo shida? Allah anatuambia walakinna adhab Allahi shadid, hakika ya adhabu ya Mwenyezi Mungu ndiyo kali siku hiyo. Ni siku ambayo kwamba adhabu ya Allah itakuwa kali, katika sura 23 aya yake ya kwanza hadi aya ya pili. Ikhwatal iman, siku ya Kiyama unafaa uogope siku kama hiyo. Na siku ya Kiyama haianzi na Kiyama kuongojwa na kuja, la, kifo yako ikishafika we Kiyama yako ishasimama. Mamata faqad qamat qiyamatuhu, wewe ukishakufa kiyama yako imesimama, sababu ukishapelekwa kaburi, ukishapelekwa kaburini pale ndio unapata mazuri yako au ovu lako, utapata malipo yako mazuri au mbaya, hivyo hapo ndio unapata. Kwa hivyo saa hii kama utaambiwa ya kwamba utaondoka saa 10, umetayarishia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utakwenda nini pale kaburini kusema ya kwamba ya Rabbi niko na hii na ile?
Kwa hivyo ikhwata al-iman, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ya Kiyama watu watakuwa watu sambuli mbili. Watu wengine ni watu wamejisahau katika dunia hii, wamefuata dunia, wamefukuza dunia, wamefanya bidii ya dunia, wala hawana mambo ya akhira. Utapata familia, ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kila kitu kwa manyumbani kwao. TV wanayo, kama ni radio speakers wako nayo, kama ni fridge wako nayo, kama ni vyakula aina yote wako nayo, matunda aina yote wako nayo, wako nayo vitanda 6x6, wako nayo mafanacha tofauti tofauti. Ni kama kana kwamba wako ndani ya janna. Ni kula, ni kunywa, ni kuangalia TV, ni kupiga histori na kucheka, kisha bengine kulala kama hawajasali. Halafu nashangaa na baadhi ya wazazi. Baadhi ya wazazi mapenzi yao imewazidi, yani mapenzi yao imezidi kwa watoto hadi hawataki kufundisha madrasa. Shule wanaamuka 6, 5, mama ameshapika anjera, kama ni chapo, kama ni mkate washatayarishiwa jana usiku, iko ready, chai tu wanapika wanawapa. Ikifika by saa 1, kabla haijafika, watoto gari ishawachukua, watoto wote washaenda shule, lakini madrasa wanalala hadi saa 3. Mama anasema leo ni madrasa, mlale tu, mtaamka polepole, mtaenda polepole. Mtoto anakuja madrasa kama anajivuruta, anajikokota. Mara nyingine mushaf yake hajui mahali ameweka, mara nyingine hajui kitabu chake ambaye ameandikiwa alif b t, hajui mahali ameweka. Mama anapigia maalim simu, anaambia maalim kitabu amepoteza ya shule, lakini anahifadhiwa ndani ya bagi yake. Kama amefanya homework, mama amehakikisha vitabu iko ndani ya bag. Asubuhi mtoto ni kubeba tu. Mtoto anaamuka asubuhi anatafuta kanzu yake, kama ni nguo ya shule lakini imepakiwa. Anti, umetayarisha nguo ya mtoto wangu? Ushapaki, iko tayari. Ni kama kana kwamba mtoto anaelekea janna. Na kule Kenya tafutwa janna pia, mama hana habari nayo wala baba hana habari nayo. Lakini kama hawa ni watu, kuna watu wengine ambao ni wazuri sana, maofficials ya siku ya Kiyama, watu wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala wataongea juu ya maviti ya janna wakielezana maneno kama haya ambayo iko ndani ya Qur'an. Ni mzazi ambaye anajali madrasa, anajali Qur'an, anajali dini, anajali hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anauliza mtoto wake kila siku, baba, umefika sura gani? Mama anamuuliza umefika sura gani? Hebu keti chini unisomee leo Qur'an, nataka nisikie sauti yangu mwanangu. Mwambie mtoto wako hivyo, baba, hebu njoo leo, kaa chini, nataka nisikie sauti yako, hebu nisomee suratul Fatiha, nataka nisikie raha. Sababu ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika ya utajo Allah subhanahu wa ta'ala ndio yatuliza moyo. Miongoni ya mambo ambayo inatuliza moyo ni Qur'an. Umeshamwambia? Kama umemwambia, mwambia mtoto kuja tusali, kuja fanya hivi, basi siku ya kiyama ndio unaogopa, ndio una maana unalelea mtoto wako juu ya tabia kama hiyo nzuri. Siku ya kiyama utapata janna, mtoto wako insha Allah atapata janna, mtakuja kukaa na kuulizana ndani ya janna. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, watakabiliana na kuonana baadhi yao kwa baadhi nyingine wakiulizana. Kisha wale wema wanajibu wakisema qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Hapo kwa kiyama, hapo uko ndani ya janna, wengine wako ndani ya moto.
Hapo watu ya motoni wanauliza watu wema, jamani, sisi tulikuwa tu tukikula miraa, tukikunywa sigara, tulikuwa tunaangalia TV, tulikuwa tunajienjoy na masoda, tunajienjoy na mafruti tofauti tofauti, chakula tamu tamu, nyama, lakini ndio hii tuko kwa ndani ya Jahannam. Lakini nyinyi mulikuwa mkifanya vipi wakati mulikuwa duniani? Mlikuwa mnafanya nini? Kisha waumini wema wanajibu wakisema, inna kunna, hakika ya sisi tulikuwa wakati tulikuwa duniani, fi ahlina, tulipokuwa ndani ya machumba zetu, mushfiqina, tulikuwa tunaogopa kiyama. Tunaamusha watoto yetu by 5 wanasali salatul fajr. Tunaambia watoto yetu ikifika dhuhur, hata kama wanaenda shule, tunaambia sala isiwapite, tunawapatia kibuyu ya kutawadha. Wakisema shule inakataza maji, ama wakisema shule hamna vibuyu ya kwenda choo, tunapatia hata kama hii vibuyu ya 1 liter ama vibuyu ndogo ndogo. Siku hizi kuna vitu ambazo kwamba ya kukunywa maji. Wacha mwalimu ajue yeye anakunywa maji, lakini kumbe mtoto wako anatawadha na hiyo maji yake. Tunaambia watoto wetu wakienda shule wasali salatu dhuhur, wasali salatu al-asr. Akienda kwa mwalimu, maybe shule ni ya kikafiri, anaambia mwalimu niwekee maji ya kunywa hapa. Alisali dhuhur, ataka kufanya nini? Kusali naye asr maji kama hiyo. Anaambia mwalimu niwekee maji nitakunywa. Anawekewa, yeye anajiwekea, ikifika asr anatawadha naye, anasali asr akielekea nyumbani kwake. Si tulikuwa tunaogopa Allah tukiwa nyumbani kwetu wakati ya dunia. Famanna Allahu alaina, kisha ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatupa kwa rahma yake, wa waqana, na akatuepusha na adhaba samumi, na adhabu iliyokali ambao nyinyi mko ndani, kwa sababu ya kuogopa kwetu duniani, kwa sababu ya kunyenyekea kwetu duniani, kwa sababu ya kuamrisha wema watoto wetu duniani. Ndio Allah ameturehemu leo subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akafanya nini? Akatuepusha na adhabu ambaye iliyokali. Inna kunna, hakika sisi tulipokuwa duniani, min qablu, inna kunna, hakiki sisi tulikuwa, min qablu, tulipokuwa duniani, nad'uuhu, tunamuomba Allah, tunajiombea atuepushe na adhabu siku ya Kiyama, tunajiombea atuepushe na adhabu duniani na fitina ya dunia, tunajiombea aepushe watoto yetu na adhabu, tunajiombea na tunaombea watoto yetu tusifitinishwe na dunia na watu ya dunia. Tulikuwa tukimuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mnamuomba Allah? Sababu innahu huwal bar, yeye ndo Mola ambaye kwamba mhurumiaji zaidi, Arrahim, ambaye anahurumia. Yeye ndio Mola ambaye ni mwema, ambaye anahurumia. Yeye ndio Mola ambaye ni mzuri sana, ambaye anahurumia. Katika sura ya 52 aya 25 hadi 28. Hadithi ya kwanza inasimuliwa na Abi Barza Al-Aslami rahimahullahu ta'ala, qala, anasema qala radiyallahu anhu, qala, anasema qala Rasulullah, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamah, haitotoka nyayo ya mtu siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, hatta yusala, mpaka aulizwe. Katika riwaya nyingine, hatta yusala an arba'in, mpaka aulizwe mambo manne. An umrihi fima afnahu, umri wako ulimaliza wapi? Leo watoto wa university, watoto wa secondary, watoto wa primary, watoto ambao kwamba ni unity, watoto wote kwa jumla, yani wanafunzi wote kwa jumla, ikifika na wakati ya mitihani, hata kama he's very clever, kama hata ako clever sana, anaogopa mitihani, na ni mitihani ya dunia, na ni vitu ambavyo umeshafundishwa, na ni vitu ambayo kwamba iko mbele yako, unaweza angukia moja umepata, hata kama haujasoma, kwa bahati mzuri ama mbaya. Na kana kwamba mara mingi sana watoto ambao kwamba wanasoma mara mingi sana huwa wanaangukia bahati, hata kama wengine wamesoma.
Wakati inakuja exam wanababaika. Lakini ikhwatal iman, kwa hiyo mitihani ya dunia pamoja na kuogopa, they prepare themselves, wanajitayarisha, wanafanya bidii sana, hawalali usiku, wana revise. Lakini kwa nini ya akhira tumesahau? Nauliza wazazi, kwa nini hauambii hata siku moja mtoto wako aamuke asali qiyamul layl, hata kama ni rakaa tatu, rakaa tatu, kwa sababu ya kuogopa kiyama, kwa sababu ya kuogopa kesho kifo. Kwa nini hauambii mtoto wako, haulelei mtoto yako ili akuombee baada ya wewe kufa? Unamfundisha mtoto wako ya dua ambaye imekuja katika dua ya wazazi, dua moja, mbili, tatu, nne, alafu mtoto wako kila anaposali anakuombea na hiyo dua. Kwa nini haufundishi? Kwa unafundisha watoto music, unamwekea TV music, alafu mama ndio hiyo jikoni, baba ako kazi, watoto wako kwa TV wanaangalia wanawake ambao kwamba ni uchi, watu ambao kwamba wanaume ni uchi, ambao wana dance. Na utapata mtoto kama ule anaweza kuwa amehifadhi nyimbo 10, nyimbo 20, yote anakutajia wale ambao kwamba waimbaji, anakutajia majina zao. Lakini ukiuliza mtume wako ni nani, wengine hawajui jina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aibu kubwa sana Waislamu, aibu kubwa sana. Idhan ikhwatal iman, lazima mtaulizwa siku ya kiyama mambo manne. Ya kwanza, umri wako ulimaliza vipi? Ulitumia umri wako vipi? Sasa ujiulize, umri wako asilimia ngapi umesali katika umri wako na ukasali katika jamaa? Kuna wenye watapata sufuri, haujawahi kanyaga mosque isipokuwa Ijumaa peke yake. Siku zingine zote biashara, siku zingine zote misituni, siku zingine zote unatembea tu, lakini Ijumaa peke yake unajipata mosque. Wengine wanajipata 5%, nasali dhuhur, asr sisali mosque, maghrib nasali, isha sipati, fajr nalala tu, sisali hata mara nyingine hata nyumbani. Subhanallah. Lakini angalia asilimia ngapi umefanya bidii sana ya kupata maendeleo, unapata 99%. Wewe asubuhi ukifika tu fajri, saa 2 ukifika huko kazini kutafuta dunia. Dunia umeweka kibao mbele sana, lakini kenye ingeendesha dunia yako vile vile ingekutayarishia akhira yako ambaye ni sala, umeisahau. Ambaye ni sala umeisahau. Kwa hivyo you have to think, fikiria, upate ukijiuliza siku ingine upate ya kwamba 100%, 80%, 90% ndio uko mbele katika dini. Wallahi, kama uko asilimia hizo katika dini, utakuwa asilimia double katika dunia biidhnillah. Dunia Allah subhanahu wa ta'ala atakurahisishia, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi, utapata, lakini kama umesimamia akhira wake. Lakini mara nyingine unapata akhira umesahau na dunia hauna. Unafanya bidii sana lakini hauna, au unapata hasara kila siku, unapata hasara tena, unapata unaanguka tena. Kwa hivyo ikhwatal iman, tuangalie akhira wala tuangalie dunia. Ya pili, wa an ilmihi fima amila fihi, fima faala fihi, elimu yake ametumia vipi? Amefundisha Waislamu na ile elimu yake amepata, amefaidisha Waislamu ama amegonganisha na Waislamu elimu yake? Elimu yake kila siku Waislamu wanapigana juu yake, sababu kikundi moja akona huu sheikh, kikundi nyingine inapinga sheikh. Sheikh akitamuka yeye anakanyaga wale ambao kwamba hawako na yeye, halafu misikiti inakuwa vita. Au shekhe watu wake maybe wanamfahamu, lakini akiongea kwa hii mosque watu wa misikiti zingine wanamkemea yeye. Yeye pia akisikia anakemewa, Ijumaa nyingine anawakemea. Sasa itakuwa ni elimu inakuwa ni composition tu, haitakuwa ni faida kwa umma.
Haiendi na waqi, yani haiendi na vile dunia saa hii inakuwa. Idhan ikhwata al-iman, lazima tuwe na ilm ambaye inafaidisha umma, inaendesha dini yetu mbele, ilm ambaye inawafunza Waislamu kujua Allah, kujua siku ya Kiyama, kuogopa Allah, kufanya amal ambayo kwamba ni mzuri. Tuwe na ilmu kama hiyo, tutaenda mbele zaidi. Au ilmu yake ni ilmu ya kutafuta dunia tu, ilmu ya kutafuta dunia ni ilmu ya kuzunguka kwa mlango ya matajiri. Naenda kwa ule mtajiri, namsomea kidogo, namchukua kitu, kwenda kwa ule mwingine, lakini maskini akinikujia namwambia I am busy, niko busy. Ilmu yako lazima uhudumie kila mtu, maskini, tajiri, aliyezaliwa ndani ya Uislamu, yule alisilimu leo. Elimu yako lazima itumike kwa kila Muislamu, kiume au kike. Elimu yako lazima utumie namna ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kwa kuendeza na kuleta nyoyo ya Waislamu pamoja. Elimu yako iwe ni ilmu ambaye kwamba watu wanapenda, watu wananyonya, watu wanaifanyia vitendo juu yake. Elimu yako isikuwe ni ilmu ambaye kwamba wewe mwenyewe unafanyia juu yake. Si ati unaambia Waislamu alafu wewe uko unaambia Waislamu miraa ni haram, wewe ndio unakula. Waislamu msikule riba, wewe ndio baba ya riba. Haitowezekana. Lazima unaambia Waislamu kitu wewe kwanza kwanza kabla useme unafanya. Kama Allah anaharamisha katika aya vitu, wewe ndio kwanza unazingatia, ndio waambie Waislamu. Kama sivyo, elimu yako hakuna mtu anafaidika nayo. Subhanallah. Idhan anaulizwa manazoni pia elimu yake ameifanyia nini duniani, ni watu ya kuulizwa. Bali utakuja kuzungumzia kwamba mtu ambaye kwamba ni alim ambaye haifanyii vitendo wala haamrishi naye watu siku ya Kiyama, anawekea kamba ya moto wa Jahannam kwa mdomo wake, anavurutwa ndani ya Jahannam, waliyadhu billah. Yeye ndiye atakuwa na hasara zaidi, bali atazungukwa tumbo yake yote inaangushwa, yeye anazunguka juu ya tumbo yake. Wale Waislamu wazuri, wale walikuwa kisali nyuma yake wanauliza, Sheikh, vipi tena wewe ndio ulikuwa unatuamrisha, unatukataza, wewe ndio ulikuwa unatuhubiria, vipi tena uko ndani ya Jahannam? Anasema, nilikuwa nikiwaamrisha lakini nilikuwa na khalifu. Nawaambieni fanyeni, lakini mimi nilikuwa nafanya kinyume. Idhan ilm ni muhimu sana Waislamu waifanyie vitendo. Ya tatu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yake ameitoa wapi? Kwanza umetoa kwa njia gani mali? Umeipata wapi mali kama hii? Umepokonya watu? Je, umedhulumu? Je, kuna mtu umeua ukachukua mali yake? Au umeleta kwa jasho yako ya halal? Umepata wapi? Namba 2, umeibeleka wapi? Umetoa kwa njia gani? Sababu lazima unapata na lazima unatoa. Kwa hivyo kuna mara ya kwanza kipato yao itakuwa kwa njia ya haram, njia ya ulaghai, njia ya ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala haliridhi. Halafu kisha mali kama hiyo maybe mwingine amepata kwa njia mzuri, lakini anatumia kwa njia mbaya, kwa njia ya kugonganisha Waislamu. Unagawia vijana 20 pesa, unaambia gongeni mtu fulani asizungumze, sababu atataja jina yangu. Wewe wajihifadhi, lakini hauhifadhi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wataka jina yako ikue juu, lakini hautaki dini yako ikue juu. Kweli inaletana? Haiwezekani. Mali yako unatoa kwa njia ambayo kwamba ni ya haramu. Inawezekana kwa miradi ya kikafiri ambaye ni mbaya, wewe unatoa 100,000, 200,000, lakini ikikuja ya mosque hata 1,000 unanyamaza, na uko nayo. Hata ukiambiwa 1,000 wewe unanyamaza. Lakini leo mtu ambaye ako na jina akuite leo, nataja tu, tuseme tu yani county commissioner akuite, umejuana na yeye akwambie jamaa nataka 20,000 bana. Wallahi siko cash lakini natoa kwa M-Pesa. Saa hiyo hiyo unatoa.
Lakini Muislamu akiutisha tu kitu kidogo, wallahi unafikiria mara 100. Na hiyo ndio kitu ambaye ime let down, imeangusha dini yetu ya Kiislamu. Idhan ikhwatal iman, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuangalie dini yetu sawa sawa, na uangalie mali yako umeitoa wapi na unapeleka wapi. Ya mwisho inshallah, hii maudhui nitaimalizia inshallah Ijumaa ijayo kwa sababu ni mrefu kidogo. Ya mwisho unaulizwa wa an jismihi fima ablahu, hii kiwiliwili yako umeitumia vipi, umeimaliza vipi? Kiwiliwili chako pia unaulizwa, umesali, umefunga, ukahifadhi mwili yako, umetoa sadaka, mwili yako ulikuwa ukitumia vipi? Ulikuwa ukisali kila sala tano vizuri? Mwili yako umetumia vipi? Umelisha haram mwili yako, au ulikuwa unang'ang'ana kulisha mwili kitu ambayo kwamba ni halal? Halal umeilisha ama haram? Kiwiliwili yako uliimaliza vipi? Umesaidia Waislamu? Sababu hii mwili mwisho inaenda kupelekwa ndani ya mchanga na dudu itaikula mpaka itamaliza, mifupa tu itapatikana. Mwili kama hiyo, kama umehifadhi na mambo mawili, hakika haitokulwa na dudu. Kitu ya kwanza ni sala. Ukihifadhi sala tano katika jamaa, mwili yako Allah subhanahu wa ta'ala ataihifadhi. Ya pili ni sadaqa. Kwa hivyo ikhwatal iman, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hadithi inasimuliwa na Tirmidhi na akasema ni hadithi ambayo kwamba ni sahih, na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amesahihisha katika sahihi yake Al-Jami' rahimahullah ta'ala. Hadithi ya pili hadi ya tano taisha nayo Ijumaa ijayo insha Allah ta'ala. Wa ala hadha barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum fi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
عمر تفتته الذنوب في الموحشات من الدروب، ضاعت خطاه ولا يدوب، مدت إليه لكي يتوب.